Beda Salum Saidi anauchapa kofi mpira, pasi moja nzuri sana ya viwango ile. Watafanya nini? Shakibu! Mohamed Shakibu kwa vyovyote vile anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye uwanja ambao umefungwa taa wa Kaitaba. Wapo karibu sana na uwanja, lakini waliotangulia ni watu ambao wanatoka Misenyi, ndio wamekuja kufunga bao safi sana kwa utulivu wa hali ya juu. Mohamed Shakibu akimwangalia mlinda mlango Kheri Kheri vipi amekaa, lakini pia ameitendea haki pasi ya fundi wa mpira Salum Saidi ambayo ameipiga kama Ricardo Quaresma hivi au Bruno Fernandes. Ko Michael Shafi Omari na cross ndani huko, nafasi kwa Kagera, bao la pili. Bao la pili kwa Kagera under 20. Pasi nzuri sana ya Shafi Omari. Pasi nzuri sana ya Shafi Omari inazaa bao la pili kwa Kagera Sugar under 20. Kocha akiwa ameghadhibika kweli kweli, vijana hawajafuata maelekezo. Alichomoka vya kuchomoka Shafi Omari ambaye ni anacheza winga ya kulia hivi sasa, akapiga mpira ambao ulimkuta katika nafasi Mohamed Shakubi na anaandika bao la pili. Brace ya kwanza kufungwa katika uwanja wenye taa kwenye uwanja wa Kaitaba. Nzuri kwa Abdul Karim sasa, jaza cross ndani huku inathibitiwa na nahodha Shomari Hamis. Salum Said. Imewekwa tena uzuri sana ile kwa Mohamed Shakubi. Shakubi Mohamed mfungaji wa magoli mawili. Shakubi cross nzuri sana kwa Shafi. Shafi Omari, nafasi ya kuandika bao la tatu na anafanya hivyo Kagera Sugar under 20. Shafi Omari baada ya kutengeneza goli likiwekwa kambani na Mohamed Shakubi, anatengenezewa yeye na Mohamed Shakubi na anaandika bao la tatu. Ni wachezaji wawili wamehusika moja kwa moja katika magoli matatu ya Kagera Sugar under 20. Aliuita na ukafika aliko. Ilikuwa ni shot on goal na dhahiri ni goli lake Shafi Omari, licha ya jitihada za mlinda mlango, licha ya kwenda kumalizia Dani Kaswa. Shengoma patua tena, kutafuta nafasi imeseti. Oh, hey! Yamefungwa magoli, lakini hili ni miongoni mwa magoli mazuri sana yanafungwa katika uwanja wa Kaitaba usiku wa leo. Goli moja maridadi sana linafungwa na Kelvin Kaiser. Kagera Sugar under 20 ilitafutwa nafasi wakaitengeneza na hatimaye ikapatikana, na aliyepiga hakufanya makosa, akatafuta mahala ambapo mlinda mlango hawezi kufika, ndipo alipoiweka. Shuti moja la chini chini hivi lilotambaa mithili ya nyoka.